Pose kwa pose, Ommy Dimpoz, Dimpoz kwa pose, ndo yule yule super. Nikizungumzia Big Brother BBA inaitwaje, The Chase.
The Chase.
Kiukweli mwaka huu nimepata imani na washiriki wetu, hususan maana lazima nijizungumzie kama Mtanzania na washiriki wanaotokea Tanzania, ukianzia Handsome Boy yule Nando noma, yani kwamba ukimwangalia tunajua tunafika mbali, alafu sisi tuna bahati na watu wa 0.5 0.5 wanakuwaga wanafanyaga vizuri. Na kwa upande wa dada yetu Feza, naweza kusema mshikaji wangu pia sana. Tuko agent moja Unit Entertainment na mtu wangu wa karibu, unajua. Kwa yeye naweza kusema namsupport zaidi kwa sababu nambebea bango, yani naweza kusema nitakuwa naye bega kwa bega, promo kubwa. Alafu sisi wa Tanzania tuna ile kitu kusifia au kuponda kitu kinavyokuwa baadaye hakijafanikiwa. Kwa hiyo tuwapigie kura itakapofikia time ya kupiga kura, watu wanapokuwa kwenye probation, watu tuweze kuwa nani, kuwapigia kura ili at least hela iweze kurudi tena kama alivyofanya Richard, umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi na imani na Tanzania kiukweli kabisa, Big Brother hii tunafika mbali, sijui ya Mungu mengi, lakini na imani tunafika mbali. Kwa sababu gani? Washiriki kidogo DSTV au watu waliokuwepo katika kamati ya kuwachagua kwenda SCA nafikiri wametisha mwaka huu. Kwa hiyo Team TZ, big up kwa Nando, big up kwa Feza, au sio bwana? Proud.
Kwa mwaka huu BBA nimeiona iko tofauti kidogo kwamba launch party yenyewe imekuwa very active na hata kwa watu wengi walikuwa wamejua kuhusiana na hii launch party, watu wengi sana wamefuatilia kuanzia kwenye kuiangalia yenyewe mpaka kwenye social media, Twitter, Facebook, wote watu wanafuatilia. Na nimependa sana kipindi hichi kwamba angalau wamejitahidi Big Brother pia wakawapa watu nafasi ya kuangalia launch party yenyewe kwa kupitia website yao. Ni kitu kimoja ambacho kimekuwa kizuri sana. Na kwa washiriki wa Tanzania, oh my God. Mwaka huu tumekuwa na watu wazuri. Yaani ukiangalia tu kwa mara ya mwanzo tunasema hapa Tanzania imeshashinda. Ukimwangalia Amir, kwanza kile kilugha kile ambacho kinatusumbuaga wengi kimekaa fresh. Ukija kumwangalia Feza, tunamjua venyewe yuko fresh kabisa. Yaani naona kusema Tanzania safari hii tutafanya fresh sana, labda tutuletee fitna.
Big Brother ni kipindi cha TV kama vipindi vingine. Kwa mtayarishaji wote wa TV lazima ajue kwamba kitu gani cha kuwa capture watazamaji wake. Na mwaka huu wamefanya tofauti na miaka mingine iliyopita kwa sababu wanataka kuonyesha kitu cha tofauti. Na ukiangalia washiriki ambao wako ndani, kusema mwanzoni ni mapema sana, kwa sababu ukiingia ndani ya nyumba inakubadilisha. Mtu ambaye unaweza ukawa uko hivi ukaingia ndani ukawa vingine kwa sababu ya mazingira ambayo upo. Sio mazingira marahisi kama watu wengine wanafikiria. Kwa nje wanaona ni rahisi sana, lakini ambaye umeshawahi kuingia ukaishi ukaona ilivyo, unajua ikoje. Kwa mtu kama mimi ambaye nimekuwa mule au mtu mwingine ambaye tayari ameshaishi mule anaelewa ninachokiongea. Sio rahisi kusema kwamba oh, tunamjua Feza, tunamjua yule mvulana yuko hivi na hivi, akiingia ndani atakuwa hivyo. Tuombe Mungu tu kwamba wakiingia ndani ile situation ya ndani haitawabadilisha na haitawafanya wawe watu wengine, wataendelea kuwa wale wale kama walivyo siku zote. Namfahamu Feza, I think she's a very nice girl, she's fun, she's bubbly. Yule mvulana simfahamu sana, lakini nadhani kwamba watafanya, tuombe Mungu kwamba wafanye kazi nzuri na washinde, kwa sababu at the end of the day watu wote wanataka kushinda, na hicho ambacho ndio ambacho kinataka Big Brother. Na Big Brother hakuna washindi wawili, kuna mshindi mmoja tu. Kwa hiyo kama ni mmoja mtashinda wawili, hiyo hela mtaigawana, hakuna wa kwanza, wa pili wala watatu. Kwa hiyo wengine wote hakuna kingine mnachokipata. Kwa hiyo tuombee Mungu wale ambao washiriki wetu washinde na wafanye vizuri, na nyumba isiwafanye wabadilike wao watu wengine, na wao waendelee kuwa wao wao.
Je, ni tofauti gani kati ya mwaka jana na mwaka huu?
Na mwaka jana ilikuwa Star Game, lakini hakuna tofauti. Kuanzia 2011 mpaka mwaka 2013 wamefanya hivyo hivyo, wamebadilisha vitu vichache sana. Kwa mfano, wameweka nyumba mbili. Kuanzia 2011 wanaweka nyumba mbili. Zamani ilikuwa Big Brother ilikuwa washiriki walikuwa 14 tu, wako nyumba moja. Lakini sasa hivi wanaweka nyumba mbili kwa sababu wanataka kucapture more viewers. Kwa hiyo whatever they'll do, watasema kwamba sijui the Star Game or The Chase, Big Brother Amplified. Sisi ya kwetu ilikuwa inaitwa Big Brother Amplified kwa sababu tulikuwa wengi. Ikafuatia ikaitwa Star Game, ikafuatia hii The Chase. Hakuna chochote cha tofauti ambacho wamefanya. Wote ni wawili wawili kutoka nchi moja, wawili wawili. Kwa hiyo hakuna tofauti. Zaidi wamebadilisha tu majina. Kwa hiyo na hiyo ni kucapture more viewers. Hicho ndio ambacho nakitaka. Na kufanya iwe more interesting. Kwa hiyo mimi naombea washiriki ambao wameingia mwaka huu Wapate hela, na hizo hela wakipata ni za kwao, it's not for the rest of us. Kwa hiyo za kwao zitawasaidia kwenye maisha yao.
Big Brother mwaka huu unaona kabisa ina hali nzuri, ina nafasi nzuri kwa Tanzania, unajua kwa sababu Tanzania kuna watu wawili ambao wameingia, kuna Amir au sio bana? Alafu kuna Feza. Unajua kabisa Feza ni mtu ambaye tumempeleka kule, ameenda na sisi kama Union Entertainment tunapenda vile ambavyo Feza ambaye yuko chini yetu amekwenda kule na uhakika kabisa kwa Feza italeta fedha. Fedha italeta fedha. So we good to go. Mwisho wa siku tumsupport, tujue kitu gani kinaendelea, au sio? Mwisho wa siku ni kuwa Tanzania tuko juu.
Kama
Big Brother ya mwaka huu, Big Brother The Chase ndivyo ambavyo wameita. Kwa mtazamo wangu mpaka sasa hivi bado sijaona tofauti kubwa kati ya mwaka jana na mwaka huu, kwa sababu nakumbuka mwaka jana pia walikuwa wanaingia washindani wawili wawili kutoka katika kila nchi, na kuna baadhi ya nchi nyingine ambayo pia ilikuwa inaingia mmoja mmoja. Mara hii nimeona pia kutoka katika nchi nyingine tofauti tena wameingia mara mbili mbili. Sasa sijajua ule mchezo pale ndani utakuwaje, lakini namwamini sana Big Brother kwa sababu kila mwaka amekuwa akifanya mabadiliko. Mabadiliko ya mwaka jana na mwaka juzi ni tofauti. Kuna wakati mwingine kunaonekana kunakuwa na michezo ambayo mara nyingi kwa watazamaji huwezi kugundua kuna kitu gani kinaendelea, lakini kwa jinsi ambavyo unaendelea kufuatilia unajua kwamba kuna vitu ambavyo Big Brother anavitengeneza na of course vinakuwa vinavutia tofauti na ule utaratibu ambao tumezoea. Kwa mfano kama mwaka jana kulikuwa kuna upville na downville, kwa hiyo unaona tofauti kwamba at least ukitoka kwenye nyumba watu wengine wanafikiri kwamba mtu ameondoka, lakini kumbe mwisho wa siku hajaondoka, anaingia katika nyumba nyingine. Kwa hiyo kule tena anaenda kuendeleza mchezo mwingine, anaenda kukutana na watu wapya. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni mtu mpya. Kwa hivyo mimi to be honestly ni kwamba namwamini sana Big Brother, na kwa sababu nimeanza kufuatilia haya mashindano tangu mwanzo, kwa hivyo naona kabisa kwamba hata hii The Chase itakuwa tofauti. Kuhusu washindani wetu Feza na huyu wa kiume kidogo ambaye Nado, yes. Kwa mtazamo tu kwa haraka haraka, si unajua kwanza huwa tunaangaliaga anavutia. Kweli Feza anavutia. Ukiangalia huyo Nado pia, watu nimeona kule wameanza kumzungumzia. Anaonekana kama yuko msela kidogo, alafu unajua hivi yani hana zile za kibrother man kivile. Kwa hivyo kama vile tayari watu wameshaanza kumkubali. Kwa hivyo ni vizuri ukianza kukubalika kwenye ile first impression, watu wakikubali, hiyo ni nzuri. Sasa tunategemea humo ndani, je, itakuwa ni kama siku za nyuma ama sasa? Lakini kwa Feza namfahamu, kwa hiyo naamini atakuwa yeye, na kama atakuwa yeye ataweza, lakini kama atavaa uhusika tofauti. Lakini kuhusiana na Nado siwezi kumzungumzia sana, simfahamu sana, ila kwa mtazamo wa haraka haraka na kwa sababu labda amejifunza kutoka kwa wenzetu wa nyuma, basi kikubwa kwenye Big Brother, be yourself.
Naitwa B12, nawakilisha XXL Clouds FM. Kimoja ambacho naamini kwenye Big Brother ya mwaka huu, sisi ni washindi. Niulize kwa sababu gani? Kwa sababu katika research yangu fupi niliyoifanya, nimegundua kwamba washiriki wengi, I mean ambao wanashiriki katika kuvote ni kina dada. Kina dada wako busy sana kuangalia Big Brother Africa. So pale unapopeleka washiriki wenye muonekano, maana yake unahakikisha ushindi. Angalia jinsi ambavyo tulivyokuwa na mwisho, angalia Richard alifika wapi, angalia mahali ambapo yuko mwanadada Feza, angalia Nando anafanyaje. So mimi I'm sure mwaka huu ushindi ni wetu. Bongo oyo, Team TZ forever. Wabongo tupige kura. Hicho kitu kimoja ambacho kinatuangusha, tupeane support. Mimi nitatoa support, nitakuwa nakukumbusha kila siku. So tupige kura, let's vote Team Tanzania forever yani. Oe. Wetu Tanzania mwaka huu yani, ndio maana hata walipokuwa wanaingia walikuwa wanawashangilia kinoma noma yani. Yaani kinoma noma yani. So kwa kifupi, washiriki wa Tanzania safari ni noma. Ni vijana, ni wadogo, wana muonekano wote ukiwaangalia watoto wa mjini. Maana Big Brother ni kuwa wewe. Unajua unakuwaje wewe, unakuwa wewe ni mtoto wa mjini, unajua mishemishe yako, ujanja ujanja mwingi. So mimi naamini yani Bongo yani safari hii asijui yani labda wafanye fitna. Maana ushamuona yule demu wa Kenya alipomwangalia Feza, yani kama anaona huyu demu vipi. Natania, ila Bongo safari ushindi ni wetu. Afrika jipangeni, Bongo ndio tushaingia yani ushindi wa kwetu. Bas.
Kweli unajua, mimi napenda siku zote kuwasifia wanawake, wanasema nawapendelea sana wanawake, lakini kiukweli mimi nimefurahishwa sana na Big Brother Africa ya mwaka huu, The Chase. Washiriki wote wana exposure, na nikikwambia wana exposure unaelewa. Ukimzungumzia Feza Kessy, Feza Kessy amekaa UK, amesoma UK, ana exposure, ameshatembea, ameonana na watu tofauti, unaona tofauti.
Ukija kwa Nando, Nando anakaa Marekani, anakaa LA, ana exposure. Kwa hiyo yani kuna vitu fulani ambavyo ni vitu vya kawaida weshavizoea. Kwa hiyo mimi ninachosema nategemea makubwa sana. Yani this time nadhani choice ilikuwa babu kubwa kama ilivyokuwa kwa Mwisho, ilivyokuwa kwa Richard, yani kiukweli ilivyokuwa kwa Elizabeth, yani kila kitu nadhani kitakuwa poa. Mimi I wish all the best my girl Feza Kessy, I love you so much, I wish you all the best. Lakini kikubwa hawa watawezaje kushinda bila sisi kuwa support? We need to vote. Lazima tuwapigie kura Watanzania. Kwa nini sisi tunashindwa kujivunia na cha kwetu? Kwa nini nchi nyingine watuzidi? We need to vote for our people. Let's support Feza Kessy, let's support Nando. Mpango mzima lazima hela zirudi Tanzania bwana. Inawezekana vipi mtoto mzuri kama Feza Kessy usirudi na hela? Jina lako lenyewe Feza linasema fedha. It's all about money. We are talking about money. Feza, we want the money in Tanzania. This is Mboni. Bye.
Aka 600 TZ right now, dropping it down. Nando, my boy is crazy. Killer is gonna win this. Feza, my girl, we were about to do a video. We all chilling with Pimpin', and she's gonna win Big Brother. Oh, Nando's gonna win Big Brother. This is from Julio, aka 600, the baller. Let's go. We out.